Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, katika zama za kabla ya Uislamu zilikuwepo tabia za watu kulea watoto, halafu hao watoto wakanasibishwa na yule baba anayewalea. Kwa mfano, mtu ameoa mwanamke na mwanamke ana mtoto, halafu akaishi naye, au mtu amechukua mtoto yatima ambaye wazazi wake wamekufa akaishi naye, au mtu ameokota mtoto akaishi naye, basi mtoto huyu huitwa kwa jina na yule baba na akapewa haki zote kama baba yake mzazi. Mambo haya yakaja yakakatazwa na Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha Qur'ani kuyakataza mambo haya. Katakiwa kila mtoto anasibishwe na mzazi wake, na kufanya hivyo ni makosa. Lakini bado jambo hili linaendelea. Kuna baadhi ya watu mpaka leo, mtu anaweza akalea mtoto wa mke wake, akalea mtoto yatima, au mtu akawa amepata ujauzito wa nje ya ndoa, au amemwoa mwanamke ambaye ana ujauzito halafu mtoto yule akanasibishwa na yeye. Yote haya ni makosa. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man iddaa ila ghairi abihi, atakayejiita, atakayeitwa kwa jina lisilokuwa la baba yake, wa huwa ya'lamu annahu khairu abihi, na akawa anafahamu kabisa kwamba huyu ninayeitwa sio babangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faljannatu alayhi haram, mtu huyu pepo kwake yeye ni haramu. Na katika riwaya iliyopokelewa na Abu Dharr radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema man ittasaba li khairi abihi, atakayejinasibisha, atakayenasibishwa kwa asiyekuwa baba yake, fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasu ajma'in, ni juu yake laana ya Allah na laana ya malaika na laana za watu wote. Ndugu zangu katika imani, hadithi zote hizi ni hadithi zinazotoa tahadhari mtu kujiita jina la asiyekuwa babako, mtu kujinasibisha na jina lisilokuwa la babako, mtu kujinasibisha na asiyekuwa na babako. Amekulea, muna mapenzi, lakini lazima uitwe kwa jina la babako. Na kama utakuwa ni mtoto wa nje ya ndoa, basi wewe huyu sio babako, pamoja na kwamba amekulea, pamoja kwamba amekuzaa, sio babako katika sheria, kwa sababu kuna haki ambazo utakuja kuzichukua na hazipaswi kuwa zako. Kwa hiyo tuchukue tahadhari na mambo haya, kwani yanaweza yakatupeleka katika laana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala au yakatuharamishia pepo. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe haki tuifuate na batili tuiepuke. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.